Mimi Mheshimiwa mgombea ubunge kwenye kata hii, nadhani ndio kata yangu ya kwanza kufanya biashara, na ninaumia sana kama alivyosema diwani wangu kwamba tunashindwa miundombinu ili kuweza kuwafikishia bidhaa hapa. Nadhani rafiki zangu wote hawa, mimi ni wakala wa pembejeo za kilimo na hapa ndipo nilipoanzia biashara. Natamani sana kuja kuleta biashara hapa ya mbolea. Nadhani baada ya yale yote yatakapokamilika, na mimi nitaleta mbolea hapa, nitafanya biashara zangu hapa. CCM oye! Ni wateja wangu wazuri sana, naishi nao vizuri, nadhani tutafanya biashara vizuri. Lakini niwaombe tu ndugu zangu kwamba tunachokifanya saa hizi ni kwamba tunatakiwa tuhakikishe kula zote za wagombea wetu udiwani, ubunge na rais zinajaa vizuri, ili tuweze maombi yetu yote tuliyopeleka hapa yaweze kukamilika vizuri. Tunajua tukifanya vizuri zaidi, maana yake mama atakubali na inawezekana katuongezea nafasi aliyonayo mbunge wetu ikawa juu zaidi. Hilo mnajua hamjui? Niwaambie hivi ni kwamba sisi Wanaibezya tukifanya vizuri kama mnavyofanya, maana yake kuna chakula sisi tutafichiwa, tutapewa. Mmeelewa vizuri? Tukiongoza kura zote Ibezya, maana yake mbunge atajua tu kwamba Ibezya wameongoza, na wakishaongoza. Na bahati nzuri mimi ni katibu mwenezi wa kata ile ya Mlale. Nimekuja hapa kwa kusudi moja, nijue wenzangu hicho kilio cha daraja mnakisema, kwa sababu mmeshasema, na mimi nikirudi kule atajua, atakuta nako watu wa Mlale wanasema kitu hicho hicho, si ndio? Asante sana. Naitwa Bahati Muyala, ni katibu mwenezi wa kata ya Mlale, lakini ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wazazi mkoa wa Songwe. Kwa karibuni sana. Asante.